Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah kwa kutupa neema ya kuwa miongoni mwa viumbe ambao wako hai. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wamesema wanakuita nani?
Dan, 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 Dan,
Unaitwa Ban. Dan, asante. Dan Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Dan. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Hiyo nilikuwa tu nataka nifafanulie, mbona mtumie maji na si tishu?
Mbona tunatumia maji na sio tishu wakati tunaingia katika haja?
Eh.
Asante sana. Qur'ani 5:6 kwanza, alafu tuweze kumfafanulia zaidi. Sikiza Qur'ani inatuambiaje. Tunatumia maji kwa sababu kwanza maji ni amri ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tutumie maji wakati tunaenda haja kubwa na haja ndogo. Sawa eh? Pili, maji ni usafi wa mwili wa nje. Na ndio unaona saa hii ukienda ule chakula unaoga mikono, unaoga mdomo, unatumia maji, hautumii tishu. So ile sehemu ambayo unatumia kwenda haja kubwa, kuna vitu inaitwa hairs kama hizi unaona kwa mikono hizi, ziko kwa kila mwili wa mwanadamu. Unapotumia karatasi ama tishu ni kupaka unapaka, haitoi uchafu yote. That's why ukivaa nguo ya ndani utapata iko na uchafu, kwa sababu unatumia tishu, hutumii maji. Maji inatoa ile uchafu yote. That's why tunatumia maji, kwa sababu maji ni usafi zaidi na ni amri ya Mungu ametuambia. Hebu sikia Qur'an inasemaje 5:6. Hii ndio Qur'an. Sijui kama usaiona Qur'an. Ndio Qur'ani. Sikiza inasemaje.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Yenye mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante. Ehe. Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Ehe. Unasikia, au mmoja wenu ametoka chooni, tunaambiwa tutumie maji kwa sababu maji ni usafi wa mwili wa nje, nao neno la Mungu ni usafi kwa moyo wa ndani. Na nielewa vizuri eh? So wakati unaenda unatumia maji unajiosha mwili wa nje. That's why tukienda kwa choo tunatumia maji kwa sababu ya kutoa ile uchafu uishe kabisa, sio mambo ya karatasi au tishu. Hapana, unatumia maji, hiyo uchafu inatoka. That's why unaona nyinyi mkienda kwa haja mnatumia maji kufresh ile uchafu iende na maji, kwa sababu katika akili yenu mnajua maji ndio inatoa ile uchafu katika ile beshen ambayo mmeendea pale kwa choo, ili ifresh ndio iende. Hauwezi tumia tishu ati kusukuma hiyo uchafu, hapana, unatumianga maji. Sasa wewe piga akili, mbona usitumie maji katika ile sehemu hiyo uchafu imetoka? Unaacha hiyo sehemu hiyo uchafu imetoka na uchafu, lakini sehemu umewekelea hiyo uchafu unafinya maji, maji inabeba. Ndio unaona tunatumia maji kwa sababu ni usafi. Na pia Biblia inasema utumie maji. Ni nyinyi hamsomewi 9:10 Waibrania. Maji ni usafi, sije mkayaogopa sana maji, hapana, ni usafi. 9:10 Waibrania. Sikiza vipi?
9:10 mwalimu wangu.
Waibrania. Najua
Hata ukisikia ni ya baridi sana unaweza ukapasha kidogo ikawa ya joto kidogo.
ikawa warm. Manake mwili ya kwako. Unaona?
Inasema mwalimu wangu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hata Biblia inasema hizi ni sheria za jinsi ya mwili, sio za roho, za mwili.
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Yaani chakula na vinywaji, maanake mwili unahitaji chakula, tena mwili unahitaji kutawadha. Kutawadha maanake ni kunawa, unanawa kwingine na kwingine. Kwingine ni mahali umetumia haja kubwa na haja ndogo, unanawa na maji. So Wakristo ile kitu wanafanya ni kwamba wao hawaipendi Biblia, hawasomi Biblia. Biblia inasema tumia maji wakati unaenda haja kubwa, haja ndogo, ndio utoe ile uchafu. Napata vizuri eh? Kwa sababu ile ni waste ambayo inatoka kwa mwili, ambayo ilikuwa chakula nzuri, nyama umekula, umekula mboga nzuri, lakini inaposiagiwa inabaki waste, ndio inaitwa haja kubwa na haja ndogo. Haja ndogo pia ni waste ambao nini imefanya nini inatoa sasa. Unapata? So unafaa uoshe hizo sehemu na maji uwe msafi. So tunatumia maji kwa ajili ya usafi wa mwili wa nje. Anaelewa vizuri eh?
Kwa sababu saa hii, hebu niambie, utumie tishu na wewe mwili ni mkubwa kama hawa dada zetu wengine, unaona miili wamepewa ni kubwa hivi eh? Mashallah. Alafu utumie tishu alafu utembee, kuna friction ya joto na nini ile sehemu na ulibakisha bakisha, si unaona itakuwa balaa. Lakini ukitumia maji usatoa uchafu yote, hata ikipatikana friction haitakuwa na any smell inatoka. So ni usafi wa mwili wa nje, inatumika maji.
Hiyo nimeridhika.
Umeridhika eh? Alete ingine. Ningependa kujua kuhusu Uislamu.
Swali ingine ni
Naam.
kuna tofauti ya Yesu na Muhammad?
Kuna tofauti kubwa sana ya Muhammad na Yesu ipo. Nabii Isa ibn Maryam tofauti yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba utume wao wametumwa tofauti. Nabii Isa ibn Maryam ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za Banu Israeli, watoto wa Yakobo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote ikiwemo wewe. Lakini Yesu hakuhusu kwa sababu yeye ana mipaka amewekewa kwa wana wa Israeli peke yao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Yesu hahusu Wakristo wote.
13:23 Matendo ya Mitume. Kabla umalize, nikupe ushahidi.
Wakristo wote Yesu hawahusu.
13:23 Matendo.
13:23 mwalimu wangu. Inasema katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo hajatajwa jina, utamsikia.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu ameletea Waisraeli mwokozi, si ati Mungu ameletea dunia nzima mwokozi, Israeli ndio imetajwa.
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Kumbe ni ahadi ya Mungu, na tukiwa kule tulikuwa tunasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu aliahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, akawaletea na jina yake ni Yesu. So Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. That's why unaona wewe uko hapa Kenya haujui lugha ya Yesu, lakini mimi niko hapa Kenya najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katumwa kwa ajili ya nani?
Sallallahu
21:107 Qur'an. Sikiza vitu pole pole. Yaani nyinyi ni kama mnadandia gari kwa mbele na gari inafaa udandie kwa nyuma ndio uweze kufika. Ukidandia kwa mbele utagongwa.
itapata ajali.
Utapata ajali. Sikiza vitu 21:107 piga fafanuzi yake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nipiga fafanuzi yake mwalimu wangu.
Moja kwa moja.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Yesu na wale wengine,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepatiwa utukufu wa kutumwa kwa ajili ya watu wote. That's why unaona kuna Mkikuyu Muislamu, kuna Mjaluo Muislamu, kuna Muhindi Muislamu, kuna Mchina Muislamu, lakini wakiingia tu kwa msikiti wanaelewana kwa lugha moja. Kisia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muhindi anajua hapa imesema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Mchina anajua, na wote wanaingia kwa msikiti wanatumia lugha moja, wanaelewana, wanamaliza sala, kila mtu anashika njia yake anaongea. Ukipatana na Mchina anakuambia ni hao chachi, unaona eh? Lakini akiingia pale Allahu Akbar, Allahu Akbar, anatumia lugha moja. Lakini wewe kama umetoka tuseme Masai, nikupeleke tu sio mbali hapa Central, hautaelewa kwa sababu wanakiingia kwa kanisa wanatumia lugha ya kwao. Muhammad ndio mtume wako na ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yeah.
Ni hizo tu nilikuwa nazo, nimeridhika.
Ni hizo.
Au sikonde.
Asante sana. Umeshukuru. Sasa tunakukaribisha uwe Muislamu ukiwa na nafasi, nafasi yako iko sawa eh? So karibu sana. Aya.
Perception yenu ya sadaka, mambo na sadaka, mnatoanga sadaka?
Swali nzuri sana. Anauliza kama sisi Waislamu tunatoa sadaka. Na katika dunia sioni watu wanaotoa sadaka kama Waislamu. Sijawapata. Waislamu tunatoa sadaka, ila sadaka yetu ni tofauti sana na venye mnavyotoa nyinyi Wakristo. Kwa sababu nyinyi Wakristo mnapotoa sadaka ni ya kutajirisha mtu mmoja na familia yake. Sisi tunatoa sadaka ya kuwasaidia maskini, watu ambao hawajiwezi watoke katika ule umaskini. So kutoa sadaka ni haki, kama unayo unatoa, haujalazimishwa, lakini sadaka tunaambiwa ina manufaa mingi kwa mwenye kutoa.
Lakini kwa mwenye kupewa, nani anafaa kula sadaka? Tajiri ni haramu yake kula sadaka. So wachungaji wengi wenu naona ni matajiri, na tajiri ni haramu kula sadaka kwa sababu ana mali. Kuna haki ya watu wenye kula sadaka ni kina nani? 9:60 Qur'an. Sio kila mtu anafaa kula sadaka. Wewe mtu anatembea na Range Rover, Range Rover ni 40 million, unampatia 1000. Wewe na yeye nani ana akili? Ah, sure. Unajua hata tukitumia common sense, mtu anatembea Range Rover, Range Rover inatoka 40 million Kenyan money. Alafu wewe tunaishi na wewe hapa kijiji Soweto. Alafu unatoa 1000 unatembeanga miguu na mimi tunatembea miguu, unaenda kupatia huyu anatembea na Range Rover, anaenda na Range Rover ya 40 million. Kati ya yeye na wewe nani anatumia akili?
Yeah.
Ni yeye. Sasa wewe na mimi hatutumia akili, kwa sababu hiyo 1000 ungepatia maskini mtu ajiwezi, anunue unga angalau wiki moja apikie watoto. So sadaka kuna wale watu inawalenga wanafaa kula 9:60 Qur'an.
Oh, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, sadaka hupewa watu hawa: mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotia nguvu zao nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni.
Asante. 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 Tulia. So sadaka pia inatumika kwa kumlipia mtu deni. Kwa mfano, uko na jirani yako anadaiwa nyumba miezi 2, mwenye nyumba anasema nitafunga hii nyumba, na unaona huyu jirani yako ana watoto, wale watoto nyumba ikifungwa watalala nje. Wewe unachukua sadaka yako, unafuata mwenye nyumba, unamwambia nimelipa hiyo miezi 2 na nimekuongeza mwezi moja. Hiyo ni sadaka nzuri. Ule mbwana atakuwa hana stress, atakaa atafute sasa renti nyingine. Na nielewa. So inawasaidia watu wenye deni, lakini sio kwenda kuwasaidia matajiri shekhe. Hapana, matajiri ndio wanafaa wasaidie maskini. So sadaka katika Uislamu tofauti sana na sadaka upande ya kwenu. Naona kwanza kwa mfumo huu sisi kuna sadaka tunaomba kwa Uislamu, tulikuwa tunatafuta ya kutoa vitabu kwa ajili ya kuwagaia watu waweze kusoma Uislamu. Hiyo ndio inafaa, kwa sababu kuna Waislamu wana uwezo, wanaweza toa hiyo sadaka, tukanunua vitabu tukapatia watu wakaenda kusoma Uislamu. Bado vizuri. Lakini nyinyi mnachota maji kwa mtungi mnamwaga kwa bahari. That's the problem.
Nimeridhika kwa
Umeridhika? Unasemaje ujiunge kuwa Muislamu? Ni free pia, hakuna membership card, hakuna nini. Na uzuri wa Uislamu, ukisilimu leo ukawa Muislamu, unaweza ukaingia msikiti ya hapa Soweto, unatoka hapa ukienda Rongai unaingia msikiti Rongai, ukienda Kisumu unaingia msikiti, kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sio kama hapa ukiwa Mkristo uwe SDA, Katoliki kuonekana itakuwa ni kazi. So karibu sana katika Uislamu.
Nimeshukuru. Ningependa wacha niende nipige thought.
Asante sana, hatulazimishi mtu, kazi yetu tunakufikishia, wewe nenda ufikirie, nafasi iko sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Mimi wananiita Salim
Naitwa Lo
Olo, Muislamu Mkristo.
Kristo.
Asante sana. Bwaga swali lako tulisikie.
Kabla ya swali, nimeshukuru vile umeelezea sadaka hapo, nimeridhika.
Oh, so hata wewe utakuwa ukitoa hivyo eh?
Huwa hiyo ndio jinsi vile umeeleza, ni hivyo hivyo.
Ndio nauliza. Nimeeleza, lakini sasa itabidi huo unatoa hivyo, sio kupelekea mchungaji wanakula na mke wake peke yake.
Ukiona nimeitika, nimeitika hapo, iko sawa.
Asante, leta swali.
Sasa swali langu ni kwamba nimekuja, sijui Biblia sana wala Korani.
Hakuna tatizo, wewe uliza tu swali.
Sawa. So nimeuliza hivi, umesema Yesu alitumwa ni mtume, alitumwa kwa milango ya Waisraeli 12.
Alitumwa kwa wana wa Israeli,
Ukasema Muhammad alitumwa kwa watu wote.
watu wote mpaka wewe.
Ndio ninauliza kama si Arabia pale alizaliwa, kuna pale yoyote nchi yoyote alipeleka ujumbe?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, ujumbe umekuja Afrika. Akiwa hai, ujumbe umeingia katika kila sehemu. Alikuwa na watu wanaitwa maswahaba, ndio anawatuma, wanapeleka ujumbe kila mahali. Lakini Nabii Isa ibn Maryam akiwa hai alikataza wanafunzi wake wasiende kokote. 10:5 Mathayo. Mtume aliwapatia wanafunzi wake, walikuja mpaka hapa. Tena alikuwa na mwanafunzi mmoja ni Mwafrika anaitwa Bilal bin Rabah.
Swali sijaridhika kabla ya some, nimesema yeye Kama mwenye aliyetuma yeye alitumwa apeleke ujumbe kwa watu wote duniani.
Ndio nataka nikuonyeshe. Unatakaje? Kabisa.
Kama si nchi yake ambayo ni Waarabu huko Arabia, kuna nchi yoyote yeye kama binadamu ameenda akapeleka ujumbe wapi?
Naam. Naam. Naam.
Mwalimu amekwambia kwamba amekuja Afrika Mashariki hapa Ethiopia,
Muhammad.
Nimekueleza vizuri.
wanafunzi wake
Nimeuliza Muhammad, yeye hakufika, kwa hivyo hakuleta.
Yeye hajafika. Ngoja, ameleta kwa sababu yeye amewatuma maswahaba wake, the disciples wake.
Nilisema sijui Biblia.
Sasa swali pia, Yesu kuna mahali alitoka nje ya Israeli kupeleka Injili?
Hakutuma, hakuenda.
Hakuondoka. Je, wanafunzi wake, ndio nauliza, wanafunzi wake aliwatuma nje ya Israeli?
Ndio nilikuwa nauliza. Akasema mimi nilitangulia kusema sijui Biblia, lakini utanisaidia juu unaelewa Biblia.
Oh, asante sana, ndio nilikusaidia.
So ndio nakuuliza, unize.
Naam.
Kuna pali popote kwa Biblia imeandikwa kama Yesu anawaambia na watuma kwa nchi, pelekeni ujumbe? Kuna pali popote kwa Biblia imenukuliwa Yesu akisema na watuma?
Iko
Kwa hivyo yeye pia aliwatuma.
aliwatuma wanafunzi wake?
Kwa hivyo injili yake kumbe ilikuja kama ya Muhammad kwa watu wote.
Hapana.
Si amesema na watuma, Muhammad akawatuma.
Ndio nataka nikusomee kabisa, tulia na kusomea hivi. Wakati Yesu aliwatuma, aliwapatia obstacle, aliwaambiaje 15?
Aliwekea kizuizi.
Aliwawekea kizuizi, ndio aliwatuma, lakini kawekea kizuizi, anawaambiaje?
Sema.
Inasema mwalimu wangu, hao thenashara Yesu aliwatuma
Naam. Na ni kweli aliwatuma, na ndio nikakwambia kawatuma, lakini aliwaambiaje?
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Hey. Angalia, so Yesu aliwawekea obstacle, anawaambia katika njia ya mataifa msiende. Malizia.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Hata anawazuia wasiingie kwa Wasamaria. Malizia.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey. Yeye anawaambia afadhali mshike njia muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Wa Israeli.
Na Waisraeli ni kabila 12.
Endelea.
Teremka.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu
Na anawaambia mkienda katika kuwahubiria hao wana wa Israeli.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Asante. Tena anawaambia wanafunzi wake wasiitishe sadaka.
Naam.
Wakienda watoe kila kitu bure, walipewa bure watoe bure. Malizia baba.
Msichukue dhahabu
Msichukue dhahabu, si kama hao wanakuhubiria wanakuambia leta fungu la 10 ndio Mungu akubariki. Yesu alikataza wanafunzi wake. Malizia.
Hiyo
wala fedha
Wala msichukue fedha kwa watu ati kwa sababu mnawahubiria. Malizia.
wala mpesa.
Wala pesa msije mkachukua kwa watu, lakini endeeni wana waliopotea wa nyumba ya Israeli, hata ufalme wa Yesu. Mwafrika haingii. 19:27.
bado usiende mbele.
Oh.
Hapo ndio niko hapo hapo. Nasema kuna sehemu zote amesema nimeridhika. Kuna pale amesema na muwatangazie ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia. Waisraeli hao wanatangaziwa.
Ufalme wa mbinguni.
Waisraeli.
Sasa ufalme wa mbinguni ilikuwa unakaribia wakina nani?
Wa 19:27 ndio hao. Ni wao tu. Wewe uingii pale. Yesu anaambiaje Petro?
Yesu hakuhusu kaka.
Petro anaambiwaje?
Inasema 19:27, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro alipoelewa maneno ya Yesu alimuuliza swali. Anamuuliza?
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Anauliza yeye Yesu, bana, si tumeacha vitu vyote tunakufuata yeye Yesu.
tutapata nini basi?
Anamuuliza Bwana Yesu, tapata nini basi?
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Kumbe Yesu anawaambia hata wale wataketi viti 12 wakihukumu kabila 10 na ngapi?
12. Na nani mingi?
Kenya tuko kabila ngapi?
Swali, Yesu amesema ni katika ufalme ule.
Ufalme wa nani?
Ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Anasema nyinyi mlionifuata mtaketi katika viti 12.
Hebu rudia hiyo, hebu rudia hiyo, nisikie vizuri.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlinifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti.
Hapo mwana wa Adam ni nani huyo?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Ni Yesu. Atakapoketi katika hiyo kiti cha enzi, kuna pale popote kwa Korani yenu ama Biblia, Muhammad ametuambia ako na kiti yeyote cha enzi, atatoa hukumu kwa yeyote yule.
Huyu hatoi hukumu kwa yeyote, ni wana wa Israeli. Usiruke mada.
Na ndio nimesema
Ndio naona unaanza kuruka mambo ya hukumu.
asiruki. Pole basi, nimeridhia.
Sisi katika Uislamu ndio nataka nikueleze, katika Uislamu anayetuhukumu ni Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume kwa ajili ya watu wote.
Mwenyezi Mungu.
Yesu amekataa watu wengine, anasema anawatambua wana wa Israeli kwa sababu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe ukisema mfuasi wa Yesu tunakushangaa, utafuataje mtu anayekukataa?
Kuna pale popote alituma Petero, nilisema sijui Biblia. Petero, kuna pale popote, mwalimu unisaidie, ambapo Yesu anamtuma yeye atakuwa akipeleka kwa injili kwa mataifa.
Sijapata mtu aliyo hakuna.
Sawa, mimi nilisema sijui.
Ndio nataka nikueleze,
Ukisema hakuna naridhika. Mimi nilisema sijui.
ndio nataka nikueleze. Petro hajatumwa kwa mataifa. Mtu aliyekuja akajideclare ati ni wa mataifa ni Paulo.
Nilijua hiyo na sikutaja.
Na ndio nataka nikueleze, lakini wanafunzi wa Yesu 12 hakuna aliyetumwa kwa 2:7 wa Galatia. Petro hajatumwa kwa mataifa.
Kabla usome.
Ndio nataka nikuonyeshe, sio mdomo, haujaridhika, wacha tusome.
Nimeridhika kabla asome na
Usikonde, usikonde kaka.
2:7.
kupea ingine pia unisaidie nayo.
Inasema 2:7 mwalimu wangu, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa
Bali kinyume cha hayo, yani walipoona nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, ni watu wa mataifa.
Hao ni wakina nani? Ya nani alikabidhiwa injili?
Ni Paulo. Injili ya Paulo ni ya watu wasiotahiriwa, watu ambao wanatembea na sweta. Sasa kama wewe umetahiriwa huhusiani na Paulo. Kwa sababu injili yake ni ya watu ambao hawatahiriwi.
Kuna pale popote Paulo ametairi mtu?
Hakuna, kwa sababu yeye mwenyewe sijajua kama atakuja huko, atakuja huko.
Iko. Hebu soma Matendo ya Mitume 17. Nilikuambia ametairi mtu na yeye ametairiwa.
Na yeye alitahiriwa.
Amesema yeye Paulo, nilitairiwa mimi, nilitairiwa kama Myahudi baada ya siku 8 kulingana na sheria zao.
Oh. So, goja goja.
Kwa hivyo Paulo ametairiwa.
Goja goja. Na anapewa injili ya wasiofanywaje?
Wasiotahiriwa,
Malizia naye Petro alipewa.
kama vile Petro ya waliotahiriwa,
Hey. Kumbe Petro alipewa ya wale wanaofanywaje?
wasiotahiriwa, walio
Ndio.
bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Hey. Hey. So Petro amepewa injili ya watu ambao wametaili, amepewa injili ya watu ambao wametailiwa.
Petro
Lakini Paulo anasema ako na injili ya watu ambao hawataili.
watairiwi.
Sasa wewe unafuata ya Petro ama unafuata ya Paulo?
Mimi nimeuliza swali hivi pole kwa upole. Kuna pali popote Paulo amesema ya kwamba Petero, kama mimi nilisema sijui Biblia, kuna pali popote Petero ametumwa kwa wasiotahiriwa, yani wa mataifa?
Hakuna. Nimekwambia Petro alitumwa kwa watu ambao wametailiwa, ambao ni wana wa Israeli. Kwa mataifa hajatumwa. Yesu mwenyewe ametumwa kwa Waisraeli, hajatumwa kwa mataifa. Sasa Petro atatumwaje kwa mataifa?
Hawezi.
Mtu aliyesema ametumwa kwa mataifa ni Paulo peke yake katika Biblia.
Na Petro alikuwa ni miongoni mwa
Na Paulo kuna kaswisi kwake, kwa sababu wale ambao walikuwa na Yesu hawajamtambua yeye, akaja akatengeneza mambo yake. Paulo ndiye akaja, na Paulo alikuwa ni Mrumi, ni mtu wa kutoka pale Roma.
Si Mrumi, hapo umekosea.
Ni nani? Ni nani?
Paulo si Mrumi, kabila lake ni Benjamin.
Ni nani? Mimi na andiko ni Mrumi. Wewe na Paulo nani mkweli?
Benjamin sio Mrumi. Benjamin imeandikwa hapa.
Haya, hakuna shida, hakuna shida.
Paulo amesema mimi natoka kwa milango ya Benjamin. Benjamin ni Mwisraeli.
Utatupatia. Wacha tumuulize, we Paulo umetoka wapi? 22:27.
Amesema mitume.
inasema mwalimu wangu, jemedari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Jemedari akaja.
Jemedari anauliza, huu Mrumi hatujajua ni nani anaulizwa, tajua tu, teremka.
Akasema ndiyo.
Akasema ni kweli mimi ni Mrumi.
Ni kweli.
Teremka, hatujui nani.
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huko mali nyingi.
Hey. Asante.
Paulo
Ala, Paulo akasemaje?
akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Ala. Sasa ukisikia mtu amekwambia mimi ni Mkenya wa kuzaliwa, unauliza nini ingine?
Nilikuwa nafurahia vile mumeleta. Sasa nilikuwa nagundua Biblia mwaelewa, lakini mnaepa zingine, na ni vizuri kuepa ili utimize ndoto zako.
Kama gani? Kama gani?
Kama kwanza hamujui Paulo hapa, mimi nilisema sijui Biblia, hamujui hapa Biblia. Paulo amesema alisaliwa Tarso.
Hajasema Tarso, amesema Rumi.
Nimesema hii Biblia si mumesoma hapa na huku. Kwa hivyo singine Paulo anasema, na hata pale alisaliwa amesema mimi ni wakati alikuwa anakabiliwa kichapo akasema hivi, mimi hapa ni Muisraeli, mlango yake ni wa Yosefu.
Tarso iko Rumi, ni miongoni mwa mataifa yaliyokuwa yanatawaliwa na Rumi.
Amezaliwa wapi?
Roma.
Wakati walikuwa wanachapwa na Warumi hao hao, mama yake na baba akatoroka enda Tarso, akasaliwa. Kama saa hii utazaenda Amerika uzae huko.
Kwa andiko gani?
Kwa andiko gani?
Nilitangulia kusema kama hamjui hamuna, sawa,
Na hizo story umetoa
Hakuna shida,
ziko hapa.
wapi kaka?
hakuna shida. Kama uko nazo sikiza, hakuna
Hizo story.
Iko hapa.
shida, hakuna shida, ni saa muelewa. Hatutakangi kuongea stori za kichwa kama mambo ya sikiza, hatupendi kuongea stori za kichwa kama mambo ya Shakahola.
Lengo langu
Wewe enda ujiandae, ukuje na hizo, ngoja ukuje nazo tuzisome, ili watu pia waelimike.
haya, nimekubali nitarudi nikiwa nayo.
Ili pia watu waelimike, uje nazo alafu usome tuelimike wote.
Swali ya mwisho nilikuwa nasema kati ya tuseme watume wa Mwenyezi Mungu wengi kama si wote walipewa ishara, tuseme miujiza yenye mtu anaweza tambulika, wewe umefanya miujiza, wewe ni nini.
Lete swali ya mwisho. Naam.
Muhammad ni miujiza gani kwa maisha yake amefanya?
Miujiza aliyofanya ni mingi.
Kama moja.
Kama moja, kuna wakati kulikuwa na dibeti kubwa sana akifanya na Makureshi na wakamwambia tunataka tuone ulete muujiza, yaani kuwe ni mchana kuwe ni usiku, kisha upasue mwezi alafu tuamini, na akafanya 54:1 Qur'an.
Oh, suratu Qamar.
Bana, vitu viko
Na ni vizuri
ilifanyika. So miujiza ilikuwa mingi, lakini manabii walikuwa wanafanya kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wao.
kwa uwezo wa Mungu wote.
Lakini saa hii hatuna manabii, wale wako ni watu wa njaa tu, wanatuambia kesho dunia itaisha, kumbe hakuna.
Hiyo sawa, hiyo ni kweli.
Haya, 54.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Saa ya kiyama imekaribia na mwezi umepasuka.
Yaani wanaona mwezi umepasuka.
Na wakiona muujiza
Sikiza, wakiona muujiza wanaletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasemaje?
hugeuka upande na kusema uchawi tu wake unazidi kuendelea.
Walikuwa wanafanyiwa muujiza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema hii hakuna muujiza, hii ni mchawi unafanya.
Hiyo anafanya Arabia.
Wakati anafanya na wanafunzi wake pale, wanaambiwa afanye hivyo, akafanya muujiza, walipoona wakasema ni uchawi.
So mwezi kupasuka, hiyo inamaanisha mwezi
Mwezi kupasuka ni hii mwezi ambao unaona usiku, anaileta inakuja inapasuka, venye Joshua alisimamisha jua alafu ikashikana
ikatoka mbili.
Mchana wakati wa dhuhuri.
tena mchana. Muujiza ya manabii kama si ni muujiza
Mchana, mwezi mchana. Hiyo inatoka mchana upande ile, sio siku.
Na giza ikaingia, kisha wakati ukasimama. Time ikasimama pale pale, giza likaingia.
inatoka mchana.
Tafadhali. Giza mchana ni mwezi inatoa mwangaza ama jua?
Sijakuelewa vizuri kwa sababu
Umesema mwezi ilipasuka mchana na huku kwetu mwezi inaonekana usiku.
kabisa na ndio muujiza kwa sababu tulia,
Ndio mmeuliza huko Arabia.
Hata mchana pia mwezi unaonekana.
mwache.
Eh?
Ndio inaitwa miracle. Ndio ukaona kama Musa akapasua bahari akapita katikati.
Maji ilikuwa mchana. Maji ilikuwa mchana.
Maji,
Maji ya Musa ilikuwa mchana. Yesu pia akatembea juu ya maji mchana. Unaona?
hebu nipatie andiko.
Akatengeneza mikate mchana.
Goja. Hiyo ni story. Hakuna andiko inasema Yesu alitembea kwa maji mchana. Kama iko tupatie.
Hata kupasua bahari Yohana
Biblia mzima hakuna.
Wala ni usiku.
Haijasema ni lini.
Sasa wewe usijaze Biblia. Wewe inaonekana una kanisa yako haijasema ni usiku au mchana, na Biblia imekataza mtu asionge, haijasema mchana,
Ninauliza tu ni usiku. Okay, mikate alitengeneza mchana.
Una andiko.
imesema alitengeneza mikate, haijasema ni mchana au usiku. Yaani wewe usiwe unamwandikia Yesu Biblia mpya, haijasema.
Oh, kwa hivyo okay. Ile kitu ninasema tu kwa upole, kumbe watu walitoka usiku wakaenda kwa milima usiku wakahubiriwa usiku na Yesu.
Hatujajua, yeye inawezekana. Inawezekana kwa sababu Biblia haijasema. Sasa wewe haikui wewe ni mjanja kuliko walioandika Biblia na uko hapa Kenya, yaani wewe unajua kuliko walioandika, hawakuandika kama ni mchana au ni usiku.
Kwa ujanja.
Na Biblia inasema mtu yoyote asiongeze wala asipunguze.
Kwani mnakuwa na Shakahola?
Sasa kama wewe una ukoo wa kuongeza na kupunguza, wewe nini punguza?
Ukoo ni ninyi, ushakahola ni ninyi mnataja. Mimi sijataja yeyote.
Ah, una swali lingine. Unajua wewe unaongea vitu ambavyo huna evidence na watu hawana evidence.
Okay, sawa. Ya mwisho nasema hivi, Uislamu, Mungu ako na malaika, tumeandikiwa hapo.
Lete ya mwisho.
Nilisema sijui, lakini nikikosea muni rectify. Malaika ilifanya kosa mbinguni, waliasi, walikufuru Mungu. Hiyo ni Kiswahili nzuri, walikufuru Mungu.
Sasa Kiswahili sio ulimi chako wewe endelea.
Niendelee tu. So kuna kiasi ya wenye walikufuru Mwenyezi Mungu wakatolewa mbinguni. Moja yao jina yake ni Shetani. Ni kweli?
Hiyo ni uongo mkubwa.
Sijui kama
Ndio nakueleza, katika malaika walivyoumbwa, malaika hawakufuru. Malaika ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, hao hawakufuru. Watu ambao wanakufuru ni wanadamu na majini. Malaika wanatii chochote wanachoambiwa na Mwenyezi Mungu, na ndio waliumbwa katika umbile hilo. Hiyo ni story watu walitengeneza, ati shetani alikuwa malaika. Shetani hakuwa malaika. Hakuna kitu kama hiyo.
Shetani haikuwa malaika.
Ati alikuwa malaika akataka kupindua serikali ya mbinguni. Yaani wanadhani serikali ya mbinguni ni kama ya duniani, ati kuna rais, sasa shetani naye akafomu yake opposition anataka kupindua. Hiyo ni story, hakuna kitu kama hiyo.
Ni story. Hakuna kitu kama shetani.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo shetani haiko.
Shetani yupo.
Shetani,
Ametoka wapi?
goja, shetani, hata wewe unaweza itwa shetani.
Lakini kwangu msishtuke, naweza itwa shetani ni kweli.
Mbona watu wanacheka? Goja kidogo. Ndio, shetani ni sifa. Ngoja nikuwekee vizuri.
Kwa sababu
Unajua watu wanashangaa. Unajua shetani ni sifa. Na ndio unasikia niondokee hapa wewe shetani. Na ni mtu unaambia. Unasema ule ako na ushetani mwingi.
nani alisema hivi?
Ni mtu ndio nakwambia shetani ni sifa, sio kiumbe. Shetani ni sifa. Na nisikia vizuri eh? So yule anaitwa Ibilisi.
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 Ndio hiyo. Sasa Ibilisi, so okay, sawa, hiyo ni lugha umetembea ukituelezea.
Lakini sio shetani. Shetani yoyote anaweza itwa shetani, ni sifa.
Hii Ibilisi alikuwa ni nini kwanza?
Huyu Ibilisi alikuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na alikuwa miongoni mwa majini na alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini akafanya kibri. Tunachoambiwa 15 Qur'ani 27 15:27.
Tulipiga hiyo
Ama ulikuwa na gani?
ya 18:50 lakini sasa.
Ah, nataka hiyo ya nini? Anauliza kilifanyika fanyikaje? Alifanya kibri, akakataa kusujudu, na ndio akiwa mbinguni.
Alifanya akiwa wapi?
Walikuwa huko wanaishi huko, wanaishi huko mpaka Adamu huko.
Alikuwaga mbinguni. Sasa ako wapi?
Saa hii humo tu.
Wapi?
Sehemu hii utajua ako wapi. Sikiza, sikiza.
Ndio nimesema alikuwa mbinguni akafanya nini kiburi, kiburi kwa lugha yangu.
Nitakuonyesha mahali huko.
Sasa
Ako wapi?
Alipofanya hayo yote alifanyiwa nini?
Asante, ndio hii tunaambiwa 15:27. Nianzie hapo.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na majini tulioumba kabla kwa moto wenye upepo wenye joto.
Asante.
Na majini tulioumba kabla kwa moto wenye upepo wenye joto kubwa kabisa.
Teremka baba.
Nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa
Asante.
Hebu nyuma, aliambia nyuma kidogo.
sauti. Nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti
Oh, Mola, Mola.
Teremka.
wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda.
Asante.
Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi mumwangukie kwa kumtii.
Unasikia wakaambiwa wamwangukie kwa kumtii yule mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Malaika wote wanaelezwa. Sikiza habari.
Basi malaika wote wakatii pamoja,
Malaika wote wakatii pamoja.
isipokuwa Ibilisi Alikataa kuwa pamoja na waliotii.
Asante. Unasikia, Ibilisi alijivuna akakataa kuwa na wamoja waliotii. Teremka.
Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi, imekuwaje haukuwa pamoja na waliotii?
Asante.
Akasema, siwezi kumtii mtu uliyemuumba kwa udongo mkavu unaotoa sauti, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Akasema Ibilisi. Asante. Asante.
Akasema Mungu, basi toka humo,
Sikiza, akaambiwa basi toka humo.
na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa na kubaidishwa na rehema, na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Teremka. Kumbe Ibilisi alipigwa laana na Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Teremka sasa.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, basi nipe nafasi nisife mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
Ibilisi akasema asanti.
Akasema Mungu, hakika wewe nimekwisha kufanya katika wale waliopewa nafasi mpaka siku ya wakati uliowekwa.
Asanti. Asanti.
Ukifika wakati huo utakufa.
Kumbe hata Ibilisi atakufa, ataonja mauti. Teremka.
Akasema
Hata Biblia ni hivyo.
Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, basi nitawapambia viumbe vyako upotofu
Yaani yeye Ibilisi anapambia viumbe wa Mungu upotovu. Maanake yumo hapa duniani, kazi yake kupambia wanadamu mambo yaliyopotoka. Lakini kuna wanadamu Ibilisi ameshindwa nao. Teremka hapo, wako wapi?
katika ardhi na nitawapoteza wote
Tena alisema nitawapoteza wote, lakini sikiza.
isipokuwa wale waja wako waliosifika kweli kweli.
Teremka.
Mwenyezi Mungu akasema, hii njia yao ya kuja kwangu imenyooka, wanaweza kunijia wakati watakao.
Asante. Teremka.
Hakika waja wangu, wewe hutakuwa na mamlaka juu yao.
Yaani Mungu anamwambia wale waja wa Mwenyezi Mungu, Ibilisi hana uwezo, hana mamlaka juu yao. Na ndio unaona Ibilisi wanaomfukuza ni wale ambao kidogo ana uwezo juu yao. Ndio kila wakati pepo toka, kwa sababu ana uwezo juu yao. Lakini waja wa Mwenyezi Mungu Ibilisi akaribii, kwa sababu hana uwezo juu yao. Ndio unaona tukiingia kwa msikiti hakuna Ibilisi toka, kwa sababu Ibilisi hana uwezo juu yetu. Lakini wewe ukienda kanyaga shetani, tunakupa
Mukimaliza mnipe time. Sasa niongee.
tumekuonyesha Ibilisi chenye alifanya ni kuwa na kiburi.
Na wakati alikuwa ametolewa huko, alikuwa peke yake ama aliasi na wengine?
Ibilisi alitolewa peke yake kwa sababu yeye ndiye ameasi.
Peke yake. Kwa hivyo Biblia hapo imesema, imetudanganya juu amesema kuna namba ya watu malaika ambayo aliasi na yeye na wakafukuzwa kwa pamoja.
Waliasi nini katika Biblia? Nimekuambia
Nimesema, ulisema ni kiburi hiyo kiburi.
katika Biblia sio kiburi.
Yako hiyo umesema.
Katika Biblia tulia, katika Biblia inasema Ibilisi alipanga njama ya kupindua serikali ya Mungu. Sasa maana yake Ibilisi alikuwa anataka kuchukua awe Mungu.
Alipanga njama.
Njama.
Kiswahili si yangu sana lakini
Ama wewe katika Ukristo, ngoja tusiseme hivyo, si tumekupatia version yetu katika Qur'ani.
upole. Hiyo ni kweli. That is true.
Oh, so katika Ukristo
Sijapinga. Nimesema Kiswahili lugha ndio tunataka turudie.
Biblia inasema kwamba alikuwa anataka kufanya kuu.
Lugha ndio ninataka kurudia, munisaidie, sielewi Kiswahili vile, lakini naelewa kidogo ya kwamba ikiwa kuna mtu anapanga njama, njama haipangwi na mtu mmoja, inapangwa na watu. Ili upindue serikali ya mtu kama binadamu, kama mtu upangi njama. Njama kwa Kiswahili ni kitu ambayo inapangwa katika watu zaidi ya 1, 2, 10.
hatukatai.
So kwa hivyo kama Korani anasema alipanga njama,
Njama iko sawa. Qur'ani hajasema amepanga njama. Sijui kaka tutamwelezaje.
vibaya, hebu rudia hapo hapo utarudia.
Nimemweleza hivi, Qur'ani haijasema amepanga njama. Shetani alikataa kufuata amri ya Mungu, aliambiwa msujudie Adam.
Si umeniambia alipanga njama.
Hiyo ni Biblia, ndio nikakwambia wewe kueleweka, ndio unaona nini.
Okay, sawa.
Biblia inatudanganya kwa tulia, nasema inatudanganya kwa sababu hakuna kiumbe chochote kinaweza panga njama kupindua Mungu, hakuna.
Kulingana
Kwa sababu kiumbe chochote ni kidhaifu, kimeumbwa na Mungu.
Lakini kuna kiumbe anaweza kataa amri ya Mungu.
Kukataa, hata wewe unakataa. Kwa sababu tumepewa ni hata sasa hivi unakataa. Mungu anasema umsujudie, unakataa. Sasa hii kuna watu wanasema hakuna Mungu na Mungu yuko, kwa sababu wanadamu wamepewa khiari, ima wafuate sheria ya Mungu au wakatae sheria, lakini hatupindue mamlaka ya Mungu. Utapinduaje?
Wakati Mungu ndiye amekuumba, ndiye ameshikilia uhai wako, ndio kila kitu.
Wakati shetani alikataa, wakati shetani huyu Ibilisi alikataa kufanya amri za Mungu, alio vile aliwaambiwa shujuduni huyo, akasema siwezi, siwezi. Hiyo si ni anakaidi?
Hiyo ni kujivuna, kukaidi amri ya Mungu, lakini sio kupindua.
Anakaidi. Kwa hivyo
Na Mungu alikuwa na mamlaka ima amuue au ampe muda, na ndio Mungu akaamua nitampa muda huyu. Kwa sababu Mungu, lakini Mungu angesema kwa sababu umekaidi na kumaliza hapa hapa, angemmaliza.
alikaidi. Sasa Mungu aliumba nini? Aliumba malaika, aliumba na akaumba majini.
Majini viumbe wa Mungu.
Hii jina majini ni nini?
Jini ni kiumbe cha Mungu, ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi.
Majini.
Majini inatokana na jini ni mmoja, anazaa majini wenzake.
Anazaa majini.
Kama mwanadamu mmoja anazaa wanadamu wenzake.
So wanadamu wengi.
So majini ni viumbe walioumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wanadamu ni viumbe walioumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ulisema kuna majini wazuri na wabaya. Kuna wabaya ama wote ni wazuri ama wote ni wabaya?
Wanadamu wote ni wazuri ama ni wabaya?
Nasongea majini. Majini sisi wanadamu kuna wazuri na wabaya.
Ndio nakuja hivyo. Na majini ni hivyo hivyo.
Majini na hivyo hivyo. Hii wabaya walifanya nini ndio wawe wabaya?
Malaika peke yake ndio wazuri.
Sisi kulingana na Biblia, ubaya yetu ilitokana katika babu yetu Adamu, alifanya vile alikatazwa. Sasa hapo ndio Biblia inanifundisha, hapo ndio ubaya ya binadamu ikatokelezea. Hebu nielezee ubaya ya majini, wao walifanya nini wakawa wabaya na wengine wakawa wazuri?
Asante sana, swali nzuri sana. Kwanza kusema ubaya wetu wanadamu umetokana kwa Adamu, hiyo ni uongo, ni kumwekelea baba yetu Adamu uovu wako. Kila mwanadamu ataulizwa kwa makosa yake.
Sawa sawa, siwezi ingilia hizo zote.
Sisi tunajua binadamu mwenye yeyote ambaye atakosea amri ya Mungu ndiye amenini. Nao majini ni hivyo hivyo, wakikosea amri ya Mungu wanakuwa ni waovu. 72 anza 1 teremka. Walikosea pia majini na kuonyesha ni kukosea amri ya Mungu.
Nani?
Wakikataa kutii wanakuwa waovu, wakitii wanakuwa wazuri. Na binadamu ni hivyo. Usiseme ati sisi tunatoa laana kwa Adamu, hapana.
Oh, basi sisi kwa upole kabla usome hapo ndio sasa unaona sisi tukiingia makanisa tunatoa hayo kwa vile sisi tunaamini katika Biblia.
Sikiza.
Majini zote ni mbaya na zinafaa zikemewe.
Mbona waishiki?
Sasa ndo nauliza, si mnatoa kila Sunday?
Mbona vita ishi?
Ngoja kidogo, si mnatoa kila Sunday?
Ya, sio kila Sunday.
Mnatoa lakini Sunday nyingi mnatoa.
Sio kila Sunday. Ibilisi inaweza kemewa wakati wowote.
Asante, sikatai, lakini mnawakemea mpaka kanisa?
Sasa kanisa ni nini?
Sema tu sione haya.
Kanisa ni jengo.
Sasa.
So ukitaja ya kwamba ati kanisani hakuna umuhimu katika hiyo kanisa.
Oh, so
Mnawakemea wapi?
Umuhimu ni mimi.
kanisani hakuna umuhimu.
Mimi bali ni kama hapa mtu akituwekea tent.
Oh, asante. Haya.
Na si mimi ndio nitakuwa mbaya, si kanisa.
Wacha basi, hakuna shida, hakuna shida. Lakini nashangaa mbona wakuje kwa kanisa kila wakati mnawakemea na wanakuja huko kufanya nini for the first place? Wanakuja kufanya nini?
Okay.
Na ndio pale aya imetuambia Ibilisi anaenda kwa waovu wenzake, haendi kwa wazuri, kwa sababu anaenda kwa wazuri kufanya nini?
Nikujibu. Nikujibu.
Anaenda kwa waovu wenzake.
Oh, anaenda kwa waovu.
Wenzake. Ukiona mtu saa yote anamtoa Ibilisi, maana yake wanasikizana.
Hebu niambie.
Ngoja kwanza nikujibu majini walifanya nini?
Sasa pale si wako bezi.
Sasa mtu ako bezi kwake unamfukuza kila siku, hawezi enda.
Ni sawa, mtaniambia. Msisahau mumesema anaenda kwa waovu.
Safiri baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu,
Naam. Teremka.
Eti
kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Asante.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Kwanza wanasema hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu. Maana yake kuna majini ambao ni washirikina. Malizia.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke wala mwana.
Unasikia tena hawa wametoka katika itikadi ya kusema Mungu ana mtoto, kwa sababu hiyo pia ni kufuru.
umesema pale hapo juu, tuende tu polepole. Hizi ni mapepo ama ni nini inaitwa majini? Walisikia Korani ikisomwa wapi?
Mahali walisikia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Oh, kwa hivyo mnawasiliana. Mwenye alisoma Korani tafadhali, aliyesoma Korani binadamu.
Kabla hujaenda sana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na labda naongea na mtu illiterate.
Hajui chochote kuhusiana na majini. Katika
Hapo si
Ukristo mnafundishwa jini ni nini?
Ukristo kwetu ni vitu vibaya ambayo inafaa ikemewe na ndiyo chanzo ya madhambi. Kwa hivyo mimi simesema, nilitangulia kusema sijui Biblia,
Tuonyeshe ni wapi.
Wewe unaleta stori za ajabu.
nimeambiwa.
Sasa anasema yeye ni kuambiwa. Hizo ni stori za jaba.
Si lazima uambiwe, hata wewe uliambiwa Korani.
Hiyo ni stori za jaba. Mimi nilisoma, sio kuambiwa. Tatizo ya kuambiwa, unaweza ambiwa chochote ukaamini, lakini uzuri ya kusoma ni kwa sababu utafunguka akili.
Kwa sababu nimesema
So we stori zako zote ni za kuambiwa, hakuna kitu ulichokisoma ukakijua.
hiyo ni
So tunahitaji
Na ukifikia umri huo sio wa kusikia.
nasema hiyo nasema sore kwako,
sio wa kusikia sana. So nenda ujisomee, kwa sababu Yesu anatuambia, sio kwangu. Yesu anatuambiaje? 22:29.
nasema sore kwako kwa sababu ulisema Muhammad alituma
Wacha tuulize Yesu.
Tumaliza hapa kwa majini mheshimiwa.
watu yake ili wawaelezee, yaani walitumwa ukaelezwa, ukasoma.
Tukasoma, tukasoma,
Mimi pia lazima nielezwe alafu nisome.
Ulisoma? Umesoma wapi?
Nimesoma, sitaki kuna zenu nataka kutumia.
Toa andiko.
Haya, soma kwanza.
22:29. Tuulize.
Mathayo. Wewe stori za ajabu achana nazo mzee wangu. Inasema mwalimu wangu.
Na pia hiyo itakuwa ni aibu na nini, lakini mzee wangu ndo hivyo, kufuata imani miaka 30 na hujaisoma ni makosa. Imani unafaa kusoma. That's why unaona tunapeleka watoto, tulia, ndio unaona tunapeleka ni sasa umesema umesoma utuonyeshi, unasema niliambiwa.
Haya yote yenye nimewauliza sikuokota, nimesoma.
Ndio unaona tunapeleka watoto wakasome, wasiambiangwe, wawe wamesoma.
Unajua nimepata mumesoma na mumesoma ovu.
Sikiza 22:29.
Hiyo ndio problem.
22:29.
Unaweza soma ukasoma maovu.
Yesu akajibu akamwambia akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko.
Hey. Hey. Basi watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko.
Hiyo ni kweli, hiyo ni
Sasa wewe ungepata maandiko, ndio nikakwambia nenda usome, utuletee ndio tuweze kuona. Lakini hizo story unatuambia niliambiwa, itakuwa tunaongea story za kikao.
mumenichanganya hivi. Nikiuliza swali, nimewauliza swali mumekataa kuja.
Tumekujibu swali yako, tumekujibu.
Ile nimeuliza hivi.
Haya, kuja nini?
Babu yetu Adamu,
Kuja.
mbona unanifukuza?
Unajua mimi
Hii ni kufukuza.
Saa hii
sijamfukuza.
Okay, sawa. Ilikuwa ni yenu.
Ngoja, ngoja.
mwalimu
Sijamfukuza.
Ilikuwa ni yenu
Nimesema hivi.
amesema uende ukafanye kwanza kabisa ukapate ushahidi wa maneno yako, alafu tena uje.
yenye ni simu swali moja alafu niende.
Tulia, wala hata sijamfukuza, ananipa story kama za jaba.
Nimeuliza
Kwa nini ananiambia wao wamepata dhambi kutoka kwa Adam?
Ambiwa, niliambiwa.
Namuuliza imeandikwa wapi kwa Biblia? Ananiambia niliambiwa. Sasa tutakaa hivyo kuambiwa? Nataka verse, tulia kabla uongee haraka.
unajua ni kwa nini nataka niende haraka?
Tunataka verse ambayo inasema tumetoa dhambi kwa Adam, ndio tujadili kutoka hapo, sio story uliambiwa.
Oh.
Hiyo ni story ya jaba.
Okay,
Sasa wewe unaenda haraka na unakimbia na uko hapo hapo.
Tunataka andiko.
mwalimu, nawauliza tu hivi. Mumesoma hii Biblia na munanirifaa na Biblia, kwa hivyo mumesoma. Amujakutana na nini Mwanzo ambapo binadamu aliumbwa. Mwanzo mujasoma, hizi zote ya Yesu mumesoma, lakini Biblia Mwanzo bali Adamu aliumbwa kwa udongo, hiyo mmesoma. Amukusoma, mukufika pale Adamu aliambiwa na hii tunda uzile.
Sasa ungetotolea huko mheshimiwa.
Amuna, amujui.
Aya, sawa sawa.
Hiyo ndio nataka kujua, amujui hii, lakini hizo zingine mnajua.
Aya, sawa. Aya, sawa. Aya, sawa.
Amujui Genesis, amujui Genesis 5
Nani huyo mwingine ana swali? Aya, karibu brother. Na, kama una swali uliza swali na uwe pia na backup, sio story za kusikia. Hizi story za kusikia ni nyingi na ndio zinafanya saa hii serikali wanapitisha rule katika Kenya, makanisa yaanze kuangaliwa kwa sababu ya hizi story. Mnasema wengine wanakataza watu kwenda hospitali, wanafanya hivi, ni story za kusikia. Inafaa uwe na evidence ya kile unachokiongea. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Bernard,
Bernard, Muislamu, Mkristo.
Mkristo kiasi, kiasi, si sana, kiasi tu.
Mkristo. Oh, so wewe Mkristo kiasi. Sijaiona Mkristo sana, wote kiasi.
Mimi nauliza, mimi ile sio, unajua swali nauliza hii jini iko kwa verse gani kwa Bible?
Swali yako weka.
Niende niangalie mimi nijue iko verse gani.
17:7 Walawi. Kumbe hajaiona jini iko wapi kwa Biblia, na umuonyeshe.
Majini wamejaa hapa kwenye Biblia.
Ai, wamejaa tena sio mmoja.
Wengi.
17:7 Walawi. Muonyeshe aone ni Biblia majini yamo.
Inasema mwalimu
Najua, naiona, naiona, naiona.
Inasemaje?
Soma, soma.
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Hey. Kwanza katika Biblia walikuwa wakitoa sadaka kwa majini, ndio wanakatazwa wasitoe tena sadaka kwa majini, wanakatazwa wasiendelee hiyo kitendo. Amalizia.
ambao huwafuata ili wafanye usherati nao.
Kumbe katika Biblia walikuwa wakifanya usherati na majini, wanalala na majini. Sasa wanakatazwa wasirudi kuendelea na hiyo tabia. Walikuwa wakitoa sadaka alafu wanalala na wale majini. Sasa wanaambiwa msiendelee kufanya hii tabia,
Tabia mbaya sana.
tabia mbaya, wanakatazwa kwa sababu majini walikuwa. 17:7 Walawi. Hivi
17.
saba. Ameuliza tu swali simple.
Sawa.
Wapi kwa Biblia kuna majini? Nimemuonyesha. 13:21 Isaya. Wako wengi majini kwa Biblia, nyinyi ndio mjawaona na ndio unasikia pepo toka, hii pepo ndio wanabadilisha wanaiweka, lakini sikiza habari. Majini wengi. Sikiza habari.
13:21 mwalimu wangu. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na
Asante. Na majini Isaya anasema
majini watacheza huko.
na majini wanapenda ngoma, wanacheza.
Kucheza huko
Ndio unaona wanacheza majini wa Biblia. Ndombolo.
Halali. Ni Biblia halali.
Chukua yako ya simu. Siku hizi kuna smartphone.
Sina
Lete smartphone, fungua yako ya Isaya.
hapa, naweza enda kuleta Bible yangu.
Enda ulete, tunakusubiri hapa. Kimbia, leta yako, tuko hapa. Hapa hatuondoki. Tuko hapa inshallah mpaka ifike saa 10. Alafu wewe nakuona unafanya research sana, wewe nakusubiri pia. Na kapero yako hapo. Uulize maswali hapa, yani uelewe usilimu. Ndio ati kesho huyu kasaruka ni kesho eh.
Ni sawa.
Haya, asante wewe ndio uelewe. Haya, mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Bramwell. Bramwell.
Bramwell. Wala Bramwell Mololo ama mgani tena?
au ni ndugu?
Au ndugu?
Hapana.
Najua hata sauti nasikia kama ile Bramwell Mololo. Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante sana. Injika swali tulisikie.
Swali langu ni mi huwa nasikia tu stories za Muhammad.
Yaani wewe unasikianga story za Muhammad.
Who is Muhammad?
Who is Muhammad? 758 Quran. Who is Muhammad? Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nabii.
Ni nabii. Okay. Ni wapi penye tuseme mtumishi ama profeti yeyote aliprofesai kuhusu kusaliwa kwa Muhammad kama Yesu?
61:6 Quran. Bana vitu vizuri hizo.
Tunataka kupata hiyo.
61:6.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbushe aliposema ya Nabii Isa bin Maryam,
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, alisemaje?
akuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Inni rasulullahi ilaikum.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad sallallahu alaihi
Au ndio huyo alitabiriwa na Nabii Isa ibn Maryam.
Kati ya okay, na nabii Isa. Okay, kati ya Yesu na Muhammad nani alikuja wa kwanza?
Nabii Isa ibn Maryam ndio alitangulia, ndio akamtabiri Muhammad anakuja nyuma yake.
Kati ya Muhammad na Yesu.
Nimekuambia Yesu ndio alitangulia akatabiri Muhammad anakuja nyuma yake.
Huyu ni Yesu, huyu tu.
wasallam. Isa, Nabii Isa, Nabii Isa ni jina lake original,
Nabii Isa ni original name yake. Yesu inatumika East Africa.
Oh, Isa ni Yesu.
ndio jina lake original hili.
Huyo ndo alitabiri ku.
Kukuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sasa mambo ya Isa ni kama Yesu, si ndio? Iko kwa tuseme iko kwa Biblia.
Hapana, Biblia
Si mambo ya Yesu yako kwa Biblia, mbona tutolee verse yenye Yesu alisema huyu nabii atasaliwa.
Yesu kwanza ni jina bandia kwanza.
Mwanzo sisi tunakuja kupata Isaya alitabiri kusaliwa kwa Yesu, alafu malaika wenyewe wakaja wakaambia Mariam kusaliwa kwa mtoto Yesu. Sasa nashangaa Yesu tena alitabiri
Goja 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 kwanza, goja kwanza. Wapi Isaya ametabiri kuzaliwa kwa Yesu? Alitaja jina Yesu?
okay, tuseme Isaya alitabiri mtoto, huyo mtoto ni Mesaya, ni Yesu.
Ulijuaje?
Ulijuaje ni Yesu?
Mesaya ni Yesu. Mimi najua. Ama ni Muhammad pia.
Ndio ulijua hivyo, si ndio? Ah, ndio ulijua, si ndio?
Mimi najua ni Yesu Mesaya.
Oh.
Yes.
Ah, Yohana 1:19 tumuone naye huyu nani anatabiriwa hapo. Atukupeleke tu pole pole. 1:19.
1:19 mwalimu wangu.
Kitabu cha Yohana.
Inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana,
Yohana alikuwa ametoka kwa Mungu kwa shetani.
Kwa Mungu.
Asante, sikiza anasemaje?
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Wanauliza Yohana, we Yohana ni nani?
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Kumbe Yohana anasema yeye sio nani?
Si Kristo
So baada ya Yohana kuna Kristo alikuwa anaku.
anakuja ya.
Asante, na amekataa yeye sio Kristo. Teremka.
Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe?
Wakamuuliza kama yeye ni Elia, kwa sababu kulikuwa na fununu Elia atarudi.
Akasema, mimi siye.
Akasema yeye sio Elia. Wakamuuliza aje?
Wewe u nabii yule?
Ala, kumbe baada ya Kristo kuna nabii anaitwa yu.
Ati pata ya?
Hai. 1:19 rudia.
Ngoja ngoja.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize.
Tulia kwanza. Tulia kwanza kidogo tu, nataka niweke mambo wazi. Huyu kaka kwanza anasemanga sio Mkristo wala Muislamu. Huyu.
Hii kwanza
Huyu tuko naye hapa. Huyu hatuna shida naye. Huyu ni Mkristo mzuri. Na ndio nikasema tulia. Huyu ako na point, na ndio nikasema asidisturbiwe na mtu mwingine. Tumwache kwanza tukamuane na yeye pole pole. Wala sina haraka na huyu.
Swali langu kwa maneno yenye nimesema the prophecies of the Jesus Christ, ya? Wakati nabii walitabiri. Sasa mbona mmenipeleka hapa? Hapa sielewi. Si nimewaambia Isaya alitabiri kuzaliwa kwa mtoto, si ndio?
Utaelewa tu.
Huyo mtoto ni nani?
Huyo mtoto si umetuambia ni Yesu?
Yes, kwangu.
Wewe ndio umesema.
Lakini sasa mbona hii nayo najibu nini kwa maswali yao?
Hii nimekuambia kuna nabii ameulizwa ambaye ni Yohana, ameulizwa wewe ni nani? Akasema yeye sio Kristo. Akaulizwa wewe huu nabii yule? Ndio tunajiuliza baada ya Kristo nabii mgani anaitwa nabii yule? Wewe unadhani wangekuandikia Muhammad katika Biblia leo ungekuwa mlokole? Yaani wakuandikie, na wakati Biblia wanasema walibadilisha vitu vingi mpaka majina waliondoa. Sasa wangekuwekea jina vipi na wanasema walibadilisha majina? Hebu ingia dibaji. Kitu walibadilisha shehe.
Wanasema majina yote walitoa.
Muonyeshe vizuri. Wewe nadhani wakuwekea jina na wanasema walitoa.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Wapi hapo unasoma?
Hapa ni dibaji, utangulizi wa kitabu yoyote.
Hiyo kazi yenyewe.
Kwa waandishi vile wamesema, vile walifanya huku. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Dibaji ni mtu yoyote anayejua vitabu namna vinaandikwa. Inaandikwa ndio ujue hii kitabu misingi yake kimeandikwa namna gani. Hivi watu kusoma wako namna gani?
Kabla ya kuanza mwanzo, naanza na dibaji ili uelewe kitabu. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu, maendelezo ya majina yote ya watu, maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Na mengine sasa wametengeneza shehe.
Isaya 9:6. Nataka mniambie huyo mtoto ni nani kwanza.
9:6 Mathayo, Isaya nadhani
Isaya.
Oh, 9 inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
6 Isaya
Niendelee.
Huyo ni nani?
haijulikani kwa sababu Isaya anasema Kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Mtoto tayari alikuwa ameshazaliwa.
Amesaliwa.
Si atazaliwa.
Amezaliwa, atazaliwa. Future tense angeandikwa atazaliwa. Hii ni present. Wakati wa Isaya amefanyaje?
Amesaliwa.
Sasa hatukuwa wakati wa Isaya, tumjui.
Yesu hakuzaliwa wakati huo.
Acha. Okay, yes, huyu ni nani? Huyu ni
Si alizaliwa wakati wa Isaya?
Alishazaliwa wakati huo. Kama angesema mtoto
Hatujui kwa sababu hatuko wakati wa Isaya, na Isaya hakutuambia ni nani.
ataitwa atazaliwa.
yes.
Tulia, dili na mimi.
Mwalimu afanye upasuaji vizuri taratibu.
Okay, sawa sawa, twende twende twende.
Kwa sababu wewe najua ni mtu umesoma shule. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio mtoto atazaliwa. Kiswahili nyepesi, amezaliwa. Saa hii bibi yangu akinipigia simu aniambie, bwanangu mtoto amezaliwa, maana yake najua saa jifungua,
Tumepewa, si tutapewa.
Haya, swali.
lakini atazaliwa kitu kitakachofanyika.
Swali lingine ni Yesu alitabiri kusaliwa kwa Muhammad, si ndio?
Lete baba hiyo ingine.
Kumaanisha Yesu alikuwa prophet.
Alikuwa nabii. Yesu alikuwa nabii wa Mungu.
Hata kuna mahali ulituambia Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Kabisa. Hatuna wasiwasi na hiyo.
Mnapatisa watu.
Tubatizi watu.
Itakuwaje Yesu alitoroka dini akaenda akabatizwa?
Sasa atabatizwaje wakati ubatizo ulikuwa ni ondoleo la dhambi na Yesu hakuwa na dhambi?
Na mbona akabatizwa?
Ndio nauliza sasa, itakuwaje abatizwe wakati kubatizwa ni ondoleo la dhambi? Sasa kama Yesu alibatizwa, maanake aliondolewa dhambi, na tunaambiwa hakuna mtu anayenena na Roho wa Mungu akasema Yesu ana dhambi. So wewe ukisema Yesu alibatizwa, alikuwa na dhambi gani ndio abatizwe? 1:5 Marko.
Okay, sawa sawa sawa, twende.
Ewe
Na ubatizo tunaambia ilikuwa ni mila za kipagani.
pole pole tu huyu, tumpeleke pole pole, kijana mdogo huyu.
Yohana alitokea kibatiza nyikani
Yohana ndio alitokea akibatiza nyikani.
Yani,
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kumbe Yohana alikuwa anawabatiza watu wanaondolewa dhambi, kwa sababu ni ubatizo wa tauba unayoondoa dhambi. Sasa Yesu hawezi kwenda kubatizwa wakati hana dhambi. Atabatizwa ya nini?
Okay. Unamaanisha hakubatizwa?
Kwa sababu ana dhambi. Wewe unamaanisha Yesu ngoja, hakuna shida.
Yohana 3.
Nataka tuende na wewe vizuri. Yesu alibatizwa, si ndio unasema? Alibatizwa kwa ajili ya nini?
Yesu aliruhusu kubatizwa kwa sababu
Ataruhusu kubatizwaje wakati ubatizo ulikuwa kabla yake? Ubatizo ulikuwa na Yohana, watu walikuwa wanabatizwa kabla ya Yesu.
umesema okay, so
Nimekuuliza swali, Yesu anabatizwa kwa sababu gani yeye ndio abatizwe?
umesema Yesu hakubatizwa na alibatizwa. Nipe sababu kwa nini alibatizwa na ni Muislamu.
Wewe si ndio unasema kabatizwa au?
Yes, nimesema
Sijui hatuelewani katika
Mwalimu kakuuliza.
Yohana
lugha.
Mwalimu amekuuliza.
3:17.
Nasema hivi, goja.
Mwalimu.
Yohana akienda kubatiza mtu anambatiza, anamuondolea dhambi. Sawa? Mimi katika itikadi yangu tunaamini Yesu hana dhambi. Sasa wewe unaamini Yesu kaenda kubatizwa. Alibatizwa sababu gani iliyosababisha abatizwe? Na Yohana anabatiza watu ambao wenye dhambi.
Tuletee dhambi zake hapa. Dhambi zake tuletea.
Dhambi gani Yesu alifanya ndio abatizwe?
Naleta kubatizwa kwake si dhambi.
Sina shida na kubatizwa kwake, nauliza ili abatizwe anaondolewa dhambi.
Dhambi mbili
Sasa ili abatizwe alifanya dhambi gani ndio abatizwe?
Yesu hakutenda dhambi.
Sasa kama hakutenda dhambi,
Uniruhusu basi niongee juu sasa utaongea mingi mpaka kichwa yangu iruke huku.
Airuki.
Yesu alibatizwa, si ni ukweli?
alibatizwa aondolewe nini?
Wacha kuruka mbele. Yesu alibatizwa, ukweli ama uongo? Si ndio? Si, twende tu polepole pia nyinyi.
Angalia kaka, nataka tuende polepole.
Yes.
Ubatizo ndio ubatizo. Kwa mfano, ngoja kidogo. Kwa mfano, nataka tuende polepole.
Yes, twende.
Ndio mtu aende kuchukua kura Kenya, anachukua ndio aende akapige hiyo Asante.
Kura.
So kuna kisababu ambacho kinasababisha ndio uchukue
Kura.
Asante. Sababu gani inamfanya Yesu akabatizwe wakati hana dhambi na Yohana anabatiza watu ambao wako na dhambi? Ndio nilikuwa nataka nijue sababu ni gani.
Sababu ni kwamba Yesu kwanza ni mwana wa Mungu, si ndio? Aliruhusu kusaliwa kwa mwili wa binadamu.
Unaulizwa kuhusu ubatizo kwako.
Si ndi bado naenda hivyo hivyo?
Achana na mwana.
Usiruke huko. Si mimi naeleza pia.
Mwache tumsikie.
Amenielezea, wacha mimi nimeeleza. Mungu Yesu kuruhusu kusaliwa kwa binadamu, naye alijishusha kama binadamu, abatizwe kama binadamu wengine, ndo sisi wengine ama sisi binadamu wa Kristo tumwamini. Ni hivyo.
Ngoja kwanza, kuna shida na shindo.
Na nikauliza swali.
Kabla hujauliza swali tumalizane hapa. Yesu amejishusha kama mwanadamu ulivyosema.
Yes.
Maana yake akachukua pia akawa na dhambi, ndio abatizwe aondolewe dhambi na Yohana, ama sio hivyo?
Kubatizwa, kuna penye walisema wewe uko na dhambi kuja batizwa.
Hai, ubatizo 1:5. Hai, ubatizo huwezi batizwa kama hivyo hivyo, ilikuwa ni ondoleo la dhambi.
Sasa kumaanisha ukienda kwa kanisa bila dhambi huwezi batizwa.
Sasa utabatizwaje kama una dhambi?
Hapana.
Ubatizo ilikuwa ni ondoleo la dhambi.
Kumaanisha wewe ukiwa hauna dhambi na uwe kanisani ufai kubatizwa.
Kanisani hakuna mtu anasema anabatizwa hana dhambi. Wewe unaonekana uko kanisa na hujasoma. Kanisani tulikuwa tukibatizwa tukiambiwa tunabatizwa tukiwa watoto wadogo, tunaondolewa dhambi aliyofanya Nabii Adam. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ati kila mtoto anazaliwa na dhambi aliyofanya Adam. Mimi nilikuwa Mkatoliki. So hiyo ndio mafunzo tulifunzwa. Ndio unaona ati tunabatizwa tukiwa watoto, ati tunaondolewa ile dhambi ya halisi. Ndio walikuwa wanasema. So lazima uwe uko na dhambi ndio uondolewe. Sasa wanasema kila mtoto ati alizaliwa na dhambi asili ndio anabatizwa anaondolewa hiyo dhambi. Sasa Yesu hana dhambi, ataendaje kubatizwa? Ama yeye pia alikuwa na asili?
Sasa inamaanisha yani tuseme mmekataa Yesu hakubatizwa.
Sio
Ujue nyinyi mmekatalia Koran, mimi nasema Biblia. Yesu alibatizwa ni ukweli.
ni wewe udhibitishi.
Si nimethibitisha hapa.
Aya, aya,
Lete dhambi zake.
Nimesema 3. Si mimi mnaniuliza dhambi.
aya.
Sasa mnataka niseme dhambi za Yesu ni hizi.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Sasa katika imani yenu mnaamini Yesu alibatizwa.
Nimeuliza tu Yesu
Imani yenu ndio mnaamini.
si imani, ni andiko.
Ndio mnaamini imeandikwa Yesu alibatizwa, lakini hamjui sababu gani alibatizwa kwayo. So sisi uwanga tunahoji kitu from roots, hatubandii kitu mbele. That's the difference between Christian and Muslim. Waislamu wanataka kujua the source ya kitu, sio ukuje uniambie huyu ni mwizi. Hata jaji ndio unaona kuna watu wanachunguza kesi ndio ijulikane ni kweli kafanya hakufanya, sio ukiambiwa tu unaamini.
Okay. Swali langu lilikuwa hivi, mlisema Yesu, kuna mahali mlituambia Yesu aliingia msikitini. Na kwa Biblia nimekuta kwamba Yesu alibatizwa. Nikauliza ni kwa sababu ipi alibatizwa?
Haijulikani, hata Biblia imeshindwa kueleza na wewe umeshindwa kutueleza.
Hata Korani pia ilishindwa kueleza.
Qur'ani haijatuambia Yesu alibatizwa.
Mwenye swali mwingine, nashukuru.
Aya, asante. So sasa tupate source ya vitu. Unajua hii mambo ya Mungu haitaki kwanza jazba. Yanataka uwe na subira ndio uelewe vizuri. Kama uje huwa ananiita Salim.
Mimi naitwa Dickson.
Eh?
Naitwa Dickson.
Unaitwa Dickson eh? Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ni swali ambalo niko nalo, nimeona Waislamu wengi wanapenda kukosoa Wakristo.
Waislamu hawako kukosoa Wakristo.
Hapa tunakosoana.
Hapa na hapa tukosoani.
Haya, sasa
Sikiza, hapa kuna watu ambao hawaelewi. Hapa hatukosoani, hapa tunafundishana.
sawa sawa.
Makosa ya mtu ni yake na Mungu wake. Mimi sijakuja kumwambia huyu ati anazini, ati yeye ataenda moto. Hapa hiyo ni yake na Mungu. Mimi namwambia zinaa imekatazwa. Hapa tunaelimishana. Hatukosoani ati wewe tukwambia ati wewe sijui ni, hapana, tunakuelimisha uelewe hili linaenda hivi, hili linaenda hivi. Choice ni yako, ima utafuata ukweli au ukatae, ni juu yako.
Sasa swali langu ni
Injika hiyo swali.
nataka mniambie Mungu ni wa dini gani? Juu Wakristo wanasema sisi ni Wakristo, Waislamu wanasema sisi ni Waislamu. Mimi ni Mkristo, naamini Mungu ni Mkristo.
Wewe unaamini Mungu ni Mkristo?
Kwa sababu yenye inafanya niamini Mungu ni Mkristo, Yesu si ako na majina mbili, Jesus Christ. Sasa sisi kama wafuasi wake ni Christians. Kwa hivyo Mungu ni Mkristo.
So Mungu katika Wakristo wanajua Mungu ni Mkristo.
Mungu ni Mkristo.
Asante. Sisi katika masomo tuliyofunzwa katika Uislamu, Mungu hana dini.
Haya, nikuulize sasa.
Sawa, tulia. Mungu hana dini kwa sababu Mungu ndiye ametupa sisi dini ili tufuate sheria tufike kwa Mungu, lakini Mungu hana sheria ati afuate, kwa sababu yeye ndiye ametutengenezea hizo sheria. Sheria ambazo tunafuata katika dini tumetengenezewa na Mungu. So Mungu hana dini, yeye ndiye ametuwekea dini, yeye Mungu. Lakini yeye Mungu ambaye tunayemwabudu Allah hana dini. Atuseme Mungu ati anafuata dini, hapana. Sisi ndio tunafuata dini ili tufike kwa Mungu. 6:26 Qur'an. Kumbe Mungu wako Mkristo eh? Pole lakini.
Mungu wako Mgalatia. Kali sana.
6:26 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
hii Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Maanake sisi wanadamu tukifuata Uislamu ndiyo njia ya kutufikisha kwa Mungu, tena imenyooka. Mungu ndio muumba wa kila kitu, amejitoshelesha.
Hakuna kitu anahitaji. Leo wanadamu wote wakisema wataabudu bado atabaki Mungu. Wanadamu wote wakisema watamwabudu bado atabaki Mungu. Mali yote, na ndio naambianga watu katika swala la kutoa, tunasema utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini si ati Mungu ndio anachukua akakule hiyo mali. Ukitoa si tunakula kaka, unapea maskini anakula maskini, lakini umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini sio Mungu akule. Hata utapea nini Mungu wakati mali yote ni yake? Dhahabu ni ya Mungu, dunia ni ya Mungu, hii hewa unapumua ni ya Mungu, kila kitu ni ya Mungu. Mungu ni tajiri wa matajiri. Sasa Mungu ndiye anatupa riziki, sisi maskini shehe.
Sasa nikuulize, kama unasema Mungu hana dini, hizi dini zingine mbona sasa tukue na dini? Mtu aombe tu kivyake basi.
Nimekuambia hivi, Mungu hana dini anayofuata. Dini sisi ndio Mungu ametuwekea ili tufuate. Kiswahili labda ndio uelewi vizuri. Maana yake Mungu katika dini ya Uislamu, Mungu ametuambia tusizini. Hiyo sheria ina apply kwa wanadamu, hai apply kwa Mungu, kwa sababu Mungu hizo sio vitu zake. So yeye ndiye ametupa dini kwa sababu ni njia inatunyoosha ili tumfikie kwa sheria zile ametuwekea. So Mungu ametupendelea akatupa Uislamu 5:3 Qur'an. Mungu ndiye ametupa Uislamu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu aliyotupatia sisi tufuate. Sio Mungu atiafuate Uislamu, hapana. Sisi ndio tunafuata Uislamu kufika kwa Mungu. Sikiza habari.
Na wewe sasa ukiwa Muislamu hilo Dickson tunatoa tunaweka jina lingine. Safi kabisa.
Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Sikiza, Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yenu, yetu ndio tumepewa. Uislamu ni dini yetu tuliyopewa na Mungu ili tufuate tumfike kwa Mungu, akatuwekea sheria katika Uislamu.
Sasa nikuulize hivi, umesema hapo awali ukijibu ndugu yangu hapa, sema Yesu alikuweko na alitabiri kuja kwa Muhammad.
Leta.
Hauoni sasa Uislamu sasa ilikuja nyuma ya Ukristo
Asante sana,
kupinga sasa neno la Mungu?
asante sana. Uislamu haukuja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tatizo huwa mnafunzwa katika shule ati Uislamu umeanza 570 AD na mtume Mwarabu. Hapana, Uislamu ulikuwa kabla ya Muhammad kuzaliwa. Uislamu ulikuwa kabla ya Ibrahimu kuzaliwa.
Hata Yesu ni Muislamu.
Uislamu ulikuwa kabla ya Nuhu kuzaliwa. 22:78 Qur'ani. Kaka hajaelewa.
Tushuke hapo kwa raha zetu hapo.
Tumpe vitu pole pole tu. Yaani Uislamu raha shehe. Sikiza habari.
Bwana Uislamu raha bwana.
22:78.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani pia mmeitwa jina hilo.
Yaani Waislamu tuliitwa vitabu vya zamani kabla ya Ibrahimu, na katika Qur'ani pia tumeitwa. Uislamu maana yake ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ndio nikakwambia Mungu si Muislamu kwa sababu Mungu hanyenyekei hizo amri, waliopewa wanyenyekee hizo amri ni sisi, kwa sababu tukienda kinyume na hizo amri tunamkosea Mungu. Sasa Mungu hafuati ati amri, akikosea atakosea nani? Na yeye ndio mwenye kutengeneza kila kitu. So sisi ndio tunahitaji hizo amri ndio tufuate, kwa sababu Uislamu, tukifuata Uislamu namna Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tunapata maisha nzuri duniani na kesho akhira tunaenda kuingia peponi. Uislamu. Na Uislamu hujakuja kupinga Ukristo namna mnavyopewa mentality, hapana. Uislamu tu ni Wakristo, tunawaambia ukweli, tunawaambia kwa mfano tumieni maji mkienda kwa choo, ni ukweli tunawaambia. Tunawaambia msiabudu Yesu, abuduni Mungu aliyeumba watu wote, tunawaambia ukweli. Yaani hivi tukiwaambia mtumie maji ni usafi tu tunawatakia. Unaona? Tunawaambia abuduni Mungu mmoja, msiabudu Mungu watatu, hapana. Yaani tunawaambia vitu vya ukweli. Tunaambia mtu akifa wacheni kuweka kwa mochari mwezi moja mwezi tatu, endeni mzike. Yaani nyinyi mnaona uzito. Mpaka viongozi saa hii wameanza, wakikufa wengine wanaandika will 72 hours wao wamezikwa. Kwa sababu wanaona hii kuwekwa sana ni kitu hakuna.
Sasa tunaeleza, wacheni kuzika mtu na sanduku ya 700,000. Hiyo yote mnapoteza pesa.
Maskini ndio huwa anakaa maskini
Chukueni kitambaa, funga mwenye amefariki, kisha inaitwa sanda, muweke kaburini, kwa sababu hiyo sanda itaoza, hiyo mwili itaoza. Wewe unaweka sanduku ya milioni 5 kwa mchanga, wakati kuna watoto mayatima wanalala njaa. Si ungenunua hata kaunga wa kule, shehe?
na mkeo hakuwa na kazi, alafu umemwachia watoto na majukumu
Sasa nyinyi mnapoteza mali tu, unazika mali chini, wakati mali kutafuta ni kazi. Hiyo riziki patieni wenye hako hai. Alafu wewe unagojea babako ama mamako akufe ndio mnunulie nguo mpya, wakati mamako ako hai hajaivaa nguo mpya, mamako ama babako hajaivaa kiatu, lakini akikufa unasema mimi nitanunua kiatu 30,000, babangu lazima azikwe vizuri, lakini akiwa hai alikuwa anatembea na sandals, na huwezi nunua akiwa hai.
Sikiliza maneno.
Wewe unaweka tu akufe ndio ununue. Sasa nyinyi mnapenda mtu akifa, nyinyi hampendi mtu akiwa hai. Sisi Waislamu tunaambiwa tupende mtu akiwa hai. Akifa imebaki haki moja ya kumzika. Ndio unaona ukiwa hai unafaa unanunulia kama una uwezo babako kakiatu mzuri, nguo mzuri. Pia naye anajua mashallah, mtoto wangu ameniletea hii, Mungu ambariki. Mamako unamwangalia hivyo hivyo nini?
Na chakula kizuri pia.
Wazazi wako wanakupa baraka, lakini wengine hata baba yake ameng'oka meno. Wakati amekufa ndio anasema babangu awekwe meno kwa sababu alikuwa amesema nimwekeshe meno, acha nimweke meno wakati amekufa. Sasa unamweka meno aende akakule mchwa ama unamweka meno? Si ungeweka akiwa hai ndio akule kanyama. Sasa nyie
Ai, hapana, itabidi nimetafuta Quran ninunue nifanye comparison.
haya, tafuta ununue. Ah, karibu. Si mmesikia dini yake? Sasa sijui kitabu ni gani wanatumia huko. Unaona?
Hana kitabu atakuja
Sasa akija na kitabu yake tutaendelea, hakuna shida. Unaona? Na sijapitia hiyo kitabu ya hiyo dini yake, anasema ni mpya. Ndio zinafaa zifungwe, dakika 5 ndio imebaki. Ni swali moja uliza. Swali moja tu ndio iko.
Kwa majina naitwa Sam, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo, nimeokoka vizuri.
Ati umeokoka vizuri.
Yes.
Kuna wengine wanaokoka vibaya.
Hakuna haja naokoka vibaya.
Kuokoka ni nini?
Kuokoka ni kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kumkubali. So wewe umeokoka.
Yes.
Acha kwanza nisiingie kwa hiyo mada, manake hakuna kuokoka duniani. Kwa sababu kuokoka ninavyojua ni kufaulu.
Okay.
Lakini wewe hujafaulu, tuko naye tunakula githeri.
Okay. Hiyo okay.
Lete swali.
Swali langu litakuwa ni katika kitabu cha ni ile kuhusu Yesu 3:52. 3:52. Mstari ambayo tumezoea.
Kitabu gani?
Imran.
Oh, Qur'ani.
Yes.
3:52. Swali nadhani moja juu ya muda.
Imran.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na wale wanasema hiyo dini wameelewa ya kaka, wanitafutie hiyo kitabu pia nipitie.
Were.
Maanake sijapitia. Anasema ni Were, kitabu inaitwa Were.
Dini ya were.
Dini ya Were, sijui imeanza nchi gani eh? Akija nayo.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Asante.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hivyo huu mstari hapo unatuambia Yesu alikuwa anawauliza watu ni kina nani watamsaidia kutangaza Injili, si ni kweli? Sasa ambayo ni kuihubiri, si ndio?
Dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya Mwenyezi Mungu. Okay, tuende ka mstari wa 55, verse 55. Hiyo ndio mstari wa mwisho ambao tutasoma 3:55.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hawa maadui, nami nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Okay, swali langu linakuja hapa sasa. Allah anatuambia hapa wale wanaomfuata Yesu, wanaohubiri Injili ya Yesu, atawaweka juu ya.
Unaongeza vitu hakuna. Kwa Qur'ani usiongeze vitu hakuna.
Okay, wacha nisome hapa.
Oh, soma kokote, usiongeze vitu kwa Qur'ani.
Wacha nisome. Inasema hivi. But when Jesus felt disbelief from them, he said, "Who are my supporters of Allah?" The disciples says, "We are the supporters of Allah. We have believed in Allah and testify that we are Muslims."
Nasikia. So wale ambao wanazungumziwa ni Waislamu kwa sababu wafuasi wake walimwambia sisi ni nani?
Ni Waislamu.
So wewe ni Muislamu?
Oh, so wale ambao watakuwa
Ngoja, twende polepole, wacha kwenda haraka. Twende polepole, sawa.
na ndio naenda polepole, sijakimbia hata sijaongea mno.
Sasa nataka nikuulize hivi, sawa?
Uliza.
Hawa wanaohubiri hii habari ni habari ya Injili ama ni habari ya Quran?
Ni habari ya Nabii Isa ibn Maryam kuhubiri dini ya Mwenyezi Mungu ambao ni Waislamu, na imeeleza Waislamu si rudia rudia rudia.
Ambayo ni dini gani? Dini inasema but when Jesus felt disbelief from them, he said, "Who are my supporters of Allah?" The disciple says, "We are the supporters of Allah, and we believe in Allah and testify that we are Muslims."
Kwani Waislamu dini gani? Si Waislamu hao?
Okay. Twende pole pole, twende pole pole.
Sijakimbia, niko hapa.
Ndio nataka tuelewane hivi, sawa? Yesu Isa, sawa? Huyu Yesu alikuwa amepatiwa kitabu gani? Alikuwa amepatiwa kitabu gani?
Alikuwa amepatiwa kitabu cha Injili.
Alikuwa amepatiwa nini?
Injili.
Alikuwa anahubiri nini?
Alikuwa anahubiri Injili ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo alikuwa anahubiri Injili, si ndio? Ah, okay. Si hiyo ilikuwa ni Uislamu Injili?
Wale wafuasi wake ni Waislamu. Kwani unajua si umrudie.
Usirudie tena. Sio
Sasa angalia, tufanye
Ngoja, ngoja, ngoja. Tunaenda pole pole tu. Pole pole tu.
hivi. Unajua watu wanataka waelewe. Qur'ani imetuambia wafuasi wake wa Injili ni Waislamu.
Aha.
Sasa ungetutolea kitabu ingine apart from Quran ambacho kinasema wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Aha. Okay. Wacha kidogo. Kidogo tu tuko na mstari hapa.
Mbona vitu vidogo?
Kidogo tu, kidogo tu.
Unaisha.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo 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 kidogo.
Wewe ukisema kwamba hawako Waislamu.
Haya, enda ufanye research yako.
Ah, niko na mstari hapa, niko na mstari hapa, nataka kunipeleka haraka bwana.
Haya. Ni time mnaona imeenda, tunaenda kusali.
Okay.
Ndio nataka kama uko nayo utoe sahi, kama huna jiandae kesho, njoo nayo. Unajua hatuendi mbali. Hata kuna mwingine ameniambia anaendea Biblia, nimemgoja mpaka nikachoka hajafika. Alituambia hapa anaendea Biblia yake. Sasa wewe fanya research, andika kwa karatasi, wacha kutafuta kwa simu, weka kwa karatasi. Kesho ukija nitolee tu tumalize. Njoo kesho mapema saa hii magharibi inaingia na magharibi ni fupi, tunaenda kunini.
Wewe unakuja kufanyia mazoezi kwenye uwanja wa mapambano.
Niko na mstari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.